Karibu sana. Kusilimu ni kutamka maneno mawili tu na kuyakubali ndani ya moyo wako. Ukubali Mungu mmoja na umkubali Muhammad ambaye ni mtume wa Mungu, ni mtume wa mwisho. Na pia katika kumkubali Muhammad utawakubali na manabii wengine kama kina Yesu, wote unakubali kwamba ni mitume wa Mungu, sawa? Utatamka maneno yanayofuata kwa lugha ya Kiarabu, alafu baadaye nitakutafsiria maana yake nini, sawa? Haya, nyosha kidole hiki cha mkono wa kulia. Hii ni ishara ya Mungu mmoja. Kinyosha kidole hivi, ishara yake ni kwamba unakubali Mungu mmoja, sawa? Sema bismi llahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha
Bismi Lahi Arrahman Rahim. Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu
illallah. Ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi
Kiri kwa moyo, bali kwa ulimi,
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kwamba pana mola kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja.
kuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kiri kwa moyo, bali kwa ulimi kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Yesu mtume wa Mwenyezi Musa mtume wa Mwenyezi.
Basi kwa hayo maneno wewe ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Takbir. Baada ya kuwa Muislamu, kuna majina watu huyatumia kwa ajili ya kujuana, majina ambayo ni mazuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake, akaja mmoja akasilimu. Alikuwa anajiita Abdul Shams jina lake. Maana yake jina hilo yani ni mja wa jua, ambao ukisema ni mja wa jua ina maana yule jua ndio yeye kwake ni Mungu. Kwa kuna majina ambayo hayana maana mzuri, yana maana ya ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha jina akamuita Abdurrahman, yani mja wa mwingi wa rehma. Mwingi wa rehma ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo kuna majina ambayo ni mazuri, ambayo yana maana mzuri. Umeishi na Waislamu, labda kuna jina ambayo umelipenda, unaweza ukatuambia ni lipi, ama sisi ndio tukuchagulie. Naam, amependa kuitwa Ramadhani.